Mimi niseme hivi, Young Africans wamecheza vizuri sana na wapinzani wao ni wazuri kweli kweli. Na narudia, wapinzani wao ni wazuri. Pengine tuliwatarajia kwamba ni wapinzani ambao ni dhaifu, sio dhaifu, ni wazuri. Wanaonekana wakipata timu ambayo haina ubora kama wa Young Africans. Tunazo timu ambazo zinashiriki mashindano haya ya klabu bingwa Afrika. Kama wangecheza nao hawa, ile timu ambayo ina matatizo, na hakika wangefungwa. Yaani hiyo timu ya kwetu ingefungwa kwa sababu hawa jamaa ni wazuri. Wameshindwa tu, Young Africans ni wazuri zaidi. Na Young Africans wangejituliza wakaacha ule mpira wa show game, pengine leo tungeweza kuzungumza magoli mengi zaidi ya pale. Na hii ni dalili moja nzuri kwamba Young Africans wanakwenda kufika mbali sana katika mashindano haya. Sikiza nikwambie, sisi tuna kocha wa kimataifa. Wao wenzetu wanaokuambia maneno hayo wana kocha kutoka kwetu nyumbani, ambaye tena hata sijui baki, sitaki niseme vibaya kwa sababu mimi natoka Tanga, kwetu Tanga. Wasio kafika Tanga pale ikawa matatizo, ikawa mtihani. Lakini tulitarajia kwamba hao wanaosema hivyo walisema wana maombi 200 ya makocha. Wangetafuta basi hata mmoja katika wale watu 200 ndio akawasaidia. Lakini kuja kutafuta kocha tena kumtoa kumwazima, mimi sioni kama ni dalili nzuri.
Kumwazima.
Mimi sijasikia, ukweli sijasikia mimi kocha akiazimwa. Tunaazima nguo, tunaazima sijui labda gari kwa rafiki yako, baskeli. Sasa unakwenda kuazima kocha, maana yake nini? Yule kocha anakuja na filosofi nyingine. Tena wa kuazimwa, maana yake anakuja mara moja na kuondoka. Kitu cha kuazima maana yake si cha kwako. Si ushasikia bwana, nguo ya kuazima haistiri nini?
Makalio.
Basi ndio hivyo.
Aziz Ki ulomuona dakika 90, Aziz Ki, Aziz Ki.
Wewe wachezaji wa Yanga wachieni, hao ni watu wengine.
Aziz Ki umeonaje?
Nasema nisikize. Ninachowaambia, sikizeni, tuache unazi.
Kabisa.
Kiumbe yoyote ambaye sasa hivi amesajiliwa na Young Africans sio kiumbe wa kumzungumza, sio wa sayari hii. Sisi tuko tu Tanzania, lakini ile timu unaweza ukaipeleka Uingereza na ikacheza.
Yanga hii.
Hii, sisi tuko tu hapa Tanzania, pengine kwa bahati mbaya. Lakini hawa sio watu wa kuwasema. Wewe ushasikia timu inacheza michezo 41 ya kiushindani hawajafungwa. Sasa hao ni watu hao?